Karibu katika neno la Bwana. Ujumbe wa siku ya leo ni ule ujumbe ulikuwa unaendelea kusimama na kazi ya Mungu na kuweka mipango yako katika hali ya Mungu. Nimeona watu wengi wanaenda hospitali wanatumia mamilioni ya pesa kwa sababu wameibia Mungu, alafu wanakimbilia kuomba watumishi wa Mungu waombee. Lakini ni wakati wako ujue kwamba fungu la kumi inafanya Mungu aondoe zile wadudu waharibifu ambayo wanakula mali yako, wanaleta magonjwa, wanaleta mambo mabaya ya kuharibu pesa zako. Na ukifanya hivyo, Mungu anaenda kukubariki na kukuonekania katika jina la Yesu Kristo.
Enda kitabu cha 2 Corinthians 9 mstari wa 6 kuanzia hapo.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6, tuanze hapo. Nasema hivi: kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo
Very good. Apandaye kidogo uvuna Sema amen.
kidogo. Amen.
Kile ambacho unapanda ndicho utavuna. Kuna wakati Pastor Lavo alisema huwezi lima shamba ya eka 5 alafu upande mahindi moja pale upande ingine kule, atungojee uvune kama watu wengine wakivuna ule alipanda mzuri. Kama umepanda vibaya, lazima utavuna vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile upandacho ndicho utakachovuna. Hauwezi wewe ukavuna ya ndugu yako. Ambia mwenzako hawezi kula ya ndugu yako.
Hawezi kula ya ndugu yako.
Lazima ukule haki yako.
Lazima ukule haki yako.
Kile umepanda ndicho utakachovuna. Na huwezi panda muhogo uvune mahindi, hapana. Huwezi panda maharagwe uvune dengu, hapana. Upandasho ndicho utavuna. Soma, endelea usikie.
Apandaye kidogo huvuna kidogo.
Apandaye kidogo uvuna kidogo. Haleluya. Hiyo ni mzuri. Wacha kusema hiyo sio yangu, hiyo sio, hakuna haja ya kutoa. Kile utapanda ndicho utavuna. Ukipanda debe moja utavuna ile italingana na hiyo debe. Ukipanda gunia 10 ndio utavuna kwa wiki. Na ndio Yesu akasema wale hawana watanyang'anywa, iongezee wale ha. Watu wakasema hapo Yesu ameongea vibaya. Hebu endelea.
Apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
Apandaye kwa wiki uvuna Ukipanda eka 20 na upande mzuri utavuna mahindi mingi.
kwa wingi.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza bariki mpaka mazao yako. I'm telling you. Mungu hakuna kitu hawezi fanya. Kile utapanda ndicho utavuna. Kuna watu wako hapa, wacha nikwambie, hata wako na chakula. Chakula inaozea kwa nyumba, hawezi patia mwenzake. Nawe siku itafika, hiyo unakataa, itakuja kuchukua na njia nyingine. Haleluya.
Haleluya.
Kile upandacho ndicho utavuna. Kile upandacho ndio utavuna. Ukipanda kwa kidogo utavuna kidogo. Ukipanda kwa wingi utavuna kwa wingi. Haleluya. Hata ya kiroho, hata ya kiroho. Ukifanya na wivu haiwezi ongezeka. Ukifanya kwa uzuri Mungu anakuongeza kipawa. Inaendaga hivyo.
Mstari wa 7, kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua.
Very good. Kila mmoja wenu atoe kulingana na vile anavyopenda mwenyewe. Si kitu ya kusukumwa. Mungu hapendi mtu asukumwe hata mmoja. Na Mungu anataka kile ambacho ile kumetoa kwa upendo ndio inabarikiwa. Usitoe kwa sababu unataka kukibishana na watu. Usitoe kwa sababu unataka Pastor Mwai akuone. Toa kwa sababu ya moyo wako. Haleluya. Soma usikie.
Kwa moyo wala si kwa huzuni.
Kwa moyo bali si kwa huzuni. Kuna watu Au kulazimishwa.
Au kulazimishwa.
Very good. Kuna watu, wacha nikuambie ukweli, wanalazimisha mpaka mabwana zao watoe tai. Wanalazimisha mpaka mabibi zao watoe tai, lakini hawataki. Hiyo kitu Mungu hata ukipatia Mungu hawezi pokea. Hana haja na hiyo. Mungu anataka kile ambacho unatoa kwa upendo wako na moyo wako, si kwa huzuni. Ati sasa nikitolea Mungu hii tai hii, si Mungu ndachwa na shida. Ukianza kuambia Mungu mambo kama hayo, ataona haupendi kumpatia. Ni kama brother, nikwambie nitakupatia hii koti yako. Nitakupatia. Alafu nikifika hapo, lakini nikikupatia, unaona? Unaona nimerudisha. Hata kama nitampatia sitaki, ndani yangu ninampatia, nampatia lakini moyo haitaki. Kwa hivyo hata nikimpatia haina baraka kwake, kwa sababu sikumpatia na upendo. Na upendo umempatia kwa kujisukumia au kwa sababu tu, siwache, kwa sababu tu umeniomba. Sikia, usubue mtu mwambie brother, hebu nipatie tu, nipatie tu hiyo Biblia, nipatie tu Biblia. Alafu waza kusema pastor atakupatia nibaki na nini? Unarudisha. Yani uko na kikolo. Yani unapatia Mungu na hautaki. Mungu anasema hizo hataki, usimuletee. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataki hizo kwa sababu nampatia na kikoro. Hawezi kukubariki. Haleluya. Na tena kitu kingine Mungu akaniambia kabla nisahau. Kama umeamua, hata kama umeamua kuuza kitu yako, aidha ni gari, aidha ni pikipiki, ulete pesa kwa kanisa, usikule hata dururu kama uliamua hivyo.
Amen.
Wengine hapa sisi ni wakora. Wezi kabisa. Unataka kutolea Mungu lakini unasema hii nitabaki naye, hii nitapatia Mungu. Na wewe mwenyewe ndio ulikina kinywa chako. Wacha nikuambie, wakati wote unaongea tena roho yako, roho yako inaongea na inasema nitatolea Mungu. Mungu anasikia akiwa wapi?
Mbinguni.
Kwa sababu Mungu si mwanadamu. Mungu anajua mawazo yako. Mungu anajua vile umemwahidi, hivyo ndivyo atafuatilia. Na ukifanya makosa hakuna kitu atakulipa na hicho. Hata kama ulimwahidi 1 million, kama utauza gari 1 million nitakupatia, alafu utoe shilingi 5, shilingi ngapi? Ngapi? Hata hiyo 5 nataka kununulia watoto vitabu. Yote Mungu hatahesabu hata dururu. Endelea.
Maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha.
Maana Mungu hupenda yule anayetoa. Sema furaha.
Furaha.
Na ucheke hapo, hapo ucheke kidogo hata kama hutaki kucheka ni ile ya kusukumiwa. Furaha, sema furaha.
Furaha.
Unatoa kwa furaha. Unampatia kwa si kusukumwa.
Furaha.
Wewe ndio umeahidi na wewe ndio umebarikiwa. Kwa hivyo unatoa kwa furaha. Mungu anasema ninapendezwa na yule anatoa kwa furaha.
Mstari wa 8, Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji.
Very good. Mungu anaweza wapatia zaidi ya yale nyinyi mnayohitaji. Haleluya. Unapotoa kwa roho safi, wewe kuna kile unahitaji, anaweza kukupatia zaidi. Sawa?
Zaidi.
Na ndio kitabu cha Luka 6 kinasema hapo ya kwamba, Luka 6 kinasema hapo ya kwamba ati nitawakea, niwasidikishie na nitikize mpaka ifanye nini? Yeah. Kwa Mungu kuna mifereji mingi sana ya pesa. Mifereji bank. Unaona hii tunawekaga ATM inachochwa. Na ni mzuri. Siku moja najua siku anajua vile inafanyaga kazi. Nilifinya vinja ikameza kadi yangu, nikasema ngai, mambo imeharibika. Hii kitu imekuja na mzungu. Sema amen. Wengine wetu tunafinyaga kadi na ingia inamezwa. Badala tubarikiwe tunakaa na shida. Na unajua ikimezwa kwa Mungu huwezi pata ingine ya kutoa. Ukienda Barclays ni mzuri huko, utaenda waambie customer care, can you please kadi yangu iko ndani, enda uniletee. Mbinguni hakuna mtu atakuletea, maisha yako imeharibika yote. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako pembeleza Mungu ATM itoke. Mwambie kuna ATM nyingi na zimewekwa pale ubarikiwe, lakini wewe umekataa kuifungua.
Pembeleza Mungu ATM. Kuna ATM nyingi zimewekwa pale ubarikiwe, lakini umekataa kuifungua.
Haleluya.
Yes.
Ati naweza kuwapatia zaidi ya yale mnahitaji. Haleluya. Wewe unahitaji, mwingine anasema nataka tuka nyumba nitoke kwa single niingie kwa double. Hapana, Mungu anaweza kukupatia hata ile ya ghorofa kubwa iko na marumu 6, kwa sababu wewe umekubali kufungua milango yako. Haleluya. Kuna milango umefunga, na hiyo ndio Mungu anataka kufungulia akubariki.
Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnavyohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji.
Mpate daima kwa kila ni nini? Kila kitu mnayohitaji. Bwana asifiwe. Kumbe kutoa kuna njia moja Mungu anaweza tubariki. Wacha vile unaombaga hapa. Mambo mengine si maombi itafanya kazi, ni wewe ukubali. Hata wacha nikuulize ukweli. Unaweza enda pale Barclays Bank au Equity, ati wow, Mungu kuja, oh, ilete pesa. Hakuna, haiwezi toka. Tumia kitu itoke. Haleluya.
Amen.
Tumia kitu itoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tumefunga njia zetu. Maandiko imesema naweza hata wasindiki niwapatie hata chochote chochote kile ambacho mnahitaji. Kutoa kunaweza fanya uolewe, upate kazi, upate gari, upate nyumba. Haleluya. Maombi ni ya kufunga nguvu za giza. Maombi ni ya kupembeleza Mungu, lakini kutoa unafungua mlango ya baraka ya Mungu, unabarikiwa.
Na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema.
Na hivyo mzidi kusaidia kwa kila kazi njema. Kazi njema ni gani? Kujenga.
Kujenga ile nyumba tunajenga, kusaidia kununua ma TV ya kanisa, kusaidia hata mambo mingi. Kwa hivyo Biblia inasema, si Pastor Moi,
Semavyo maandiko matakatifu,
kama yasemavyo maandiko matakatifu. Biblia ndio imesema maandiko matakatifu.
yeye hutoa kwa ukarimu,
Yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa masikini,
huwapa maskini, wema wake wadumu milele.
wema wake wadumu milele. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako, jua kutolea Mungu. Jua kutolea Mungu ni njia moja ya kufungua mbingu.
Jua kumtolea Mungu ni njia moja ya kufungua mbingu.
Na kama uamini, soma kitabu cha Malaki 3:10.
Kitabu cha Malaki 3
Mstari wa 9, anzia hapo.
mstari wa 3, mlango wa 3 kuanzia pale 9. Ninyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya.
Aha, haleluya. Ambia mwenzako umelaaniwa kwa sababu ya kunyang'anya Mungu.
Umelaaniwa kwa sababu ya kudanganya Mungu.
Hebu soma tena wasikie. Unajua hakuwa ready kusikia hiyo neno. Soma tena. Nyinyi sema.
Malaki 3:9. Nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya.
Jesus. Mumelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Aje.
Leteni ghalani mwangu zaka zote, ghalani mwangu
Leteni ghalani mwangu sadaka, yani
zaka zote.
zaka zote, fungu la 10. Amen. Sema amen.
Amen.
Unalete katika ghala ya Mungu, unalete matoleo yako pale. Alafu
Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha.
ili nyumbani mwangu kuwe na chakula.
Cha kutosha.
Wacha turudi nyuma. Hebu anzia 6, mstari wa 6. Anzia mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Tuanze 6.
Mimi Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki.
Mimi, very good, hapo nilikuwa nataka uanze. Mimi Mwenyezi Mungu sibadiliki. Mungu hawezi badilika. Akikuahidi na hawezi badilika.
Ahidi.
Wewe ndio umekataa kufanya mapenzi ya Mungu. Mwingine anasema kwa nini Mungu aliniahidi nitaenda ng'ambo, kwa nini sikuenda? Si Mungu amekataa. Wewe alikuahidi, ulienda kuangalia bagi yako kama umeweka kitu. Saa hii hata tuseme ukweli brother, tuongee ukweli. Si wewe unataka kwenda ng'ambo? Huwezi kuwa kwenda ng'ambo kama akaunti yako haina kitu. Lazima uangaliwe kama uko na kitu. Ndio hata bank statement yako iangaliwe. Usiende kufanya ukora huko. Usikatae kurudi tena. Kama hakuna kitu, hakuna barua utapatiwa. Na ndio unaona wengi wanaanguka visa, hawapataki visa. Kwa sababu anaambia kwa bank statement yako iko namna gani? Unaanza kuangaliwa, unajua hauna shamba, hauna kitu wewe, huyu ni mkora, ataenda kukaa ng'ambo arudi. Unanyimwa. Aha.
Mimi Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki.
Mimi Mwenyezi Mungu sibadiliki kamwe. Haleluya.
Lakini nyinyi wazawa wa Yakobo hamjatoweka bado.
Hamjatoweka bado.
Bado.
Endelea.
Tangu wakati wa wazee wenu
Tangu wakati wa wazee wenu
mmezidharau kanuni zangu wala hamkuzifuata.
mumedharau kanuni zangu wala hamukuzifuata. Gani? Soma hiyo nataka.
Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu nasema,
Mungu ameapa. Basi mimi Mwenyezi Mungu mkuu nimesema
nirudieni
nirudieni. Haleluya.
nami nitawageukieni.
Nami nitawageukia. Sikia hapa, simamisha hapo kwanza. Neno limesema kuja. Angalia na huko. Basi hapa kuna Mungu. Mimi ndio unaona nimevaa suti ya white. Na wacha nijifanye mimi ni Mungu.
Kamu.
Na hawa ni watu ya Israeli. Maandiko imesema nyinyi wa Israeli, watu ya Yakobo, mumeniacha tangu wakati wa baba zenyu, mumeniasi, mumekataa kufuata sheria zangu. Tena neno limesema kwa hivyo mimi Mwenyezi Mungu nimeapa. Haleluya.
Nirudieni
Nirudieni. Haleluya. Unaona, hawa ni watu wamekataa Mungu kama vile mmekataa kutolea Mungu. Wamekiri, yani hawataki kuona sura ya Mungu. Naye Mungu anasema nigeukieni.
nirudieni nami nitawageukieni.
Nirudieni. Sasa unaona walikuwa naangalia kule, wamepatia Mungu mgogo na pesa zao. Naye Mungu amewapatia nini? Mgogo. Lakini neema za Mungu zinadumu milele. Sasa neema ya Bwana ina Mungu anasikia tu hata kama amenikataa, wacha tu niwasi kama atanigeukia. Hivyo ndivyo anataka anafanya kwako. Amekugeukia. Sasa hapo ndio anasema basi nirudieni nami Mwenyezi Mungu niwageukie.
Nirudieni
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani atageuka namna gani? Hebu soma usikie.
Lakini mnauliza,
Lakini mnauliza
tutakurudia namna gani?
tutakurudia namna gani? Haleluya. Hawa watu wako na shida, wamerarukiwa, hawana chochote. Wameangalia pande ile, angalieni tena. Naye Mungu ameangalia pande hii, nikujieni tena na mimi niwageukie. Lakini kabla hawajatoka pale wanauliza Mungu, tutakukujia namna gani? Haleluya. Haleluya. Hawa watu hawajui vile watageukia Mungu. Nataka tupate anza.
Nami Mungu ninawaulizeni,
Nami Mwenyezi Mungu ninawaulizeni, je,
je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu?
ni sawa mtu kudanganya Mungu?
La.
La.
Lakini nyinyi mmenidanganya.
Lakini nyinyi, na sio hawa, nyinyi wote mko hapa. Hebu ambia mwenzako wewe. Ehe. Tutakugeukia namna gani? Ehe.
Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu?
Ni sawa mtu kumdanganya Mungu?
La.
La.
Lakini nyinyi mmenidanganya.
Lakini nyinyi mumenidanganya.
Lakini mnauliza,
Lakini mnauliza
tunakudanganya kwa namna gani?
tunakudanganya namna gani? Hivyo ndivyo hata nyinyi mnauliza. Mungu si goja goja, Mungu si mdanganyifu.
Naam.
Mungu amesema habadiliki. Hapo ndivyo amesema kwanza. Ameanza akasema mimi Mungu siwezi badilika. Na kile amekuahidi, amekuahidi. Mungu akikwambia utaingia ndege, unless, kwa sababu wengine wanaahidiwa, anaenda anafanya umalaya kabla hata siku tatu ifike. Akifika pale kila kitu inaharibika, narudi hapa. Kwa sababu wewe ndio mdanganyifu. Mungu si mdanganyifu. Na Mungu hawezi kudanganya hata siku moja.